Kwa masikitiko makubwa tunapenda kujulisha umma kwamba mchungaji mwingine, mtoto wa mchungaji Mbarikiwa, mchungaji wa Kahama, kama unavyomuona hapa, Pastor Eliji Daniel amekamatwa tokea jana baada ya kutambua ya kwamba hajulikani aliko, akurudi nyumbani baada ya kuendelea kufuatilia. Kwa taarifa tulizozipata yuko kituo cha polisi pale Kahama. Tulikuta pikipiki na tumethibitishiwa kwamba yupo pale, ameandikisha kwa jina la Eliji Daniel mchungaji. Sasa nilichotaka nikiongee juu ya utawala na mamlaka iliyopo sasa, kwamba hii inaonyesha wazi kabisa kwamba utawala huu hautaki wasema kweli, watu wanaopinga dhuluma, wanaokemea mabaya, hautaki kabisa. Na tena ukiwa unawataja watu ambao wako kwenye mifumo, wako kwenye utawala, na ni wazi kwamba inatupa picha na kutudhihirishia ya kwamba wote walioko madarakani, watawala, wamejipambanua kwamba wenyewe hawakosei kabisa, na inaonyesha wazi kwamba hii nchi sio ya kidemokrasia. Hii nchi haitaki watu wawe na uhuru wa kujieleza, wa kutoa maoni. Ukitoa maoni ambayo huenda yanaenda kinyume na wao, basi ujue cha moto utakipata. Ndio hiki ambacho tunaendelea nacho. Watumishi wa Mungu, haya tunayoyapitia tunayapitia kwa sababu ya kusema ukweli. Lakini je, tuache kwa sababu ya vitisho vya kufungwa gerezani? Tuache kusema kweli? Tuache kupigania haki? Tuache kuambia watu ubaya wao kwa sababu tutafungwa magerezani, tutauawa, tutapigwa, tutateswa? Kwa hiyo tuache kwa sababu hiyo? Hapana, haya mambo yalitabiriwa, lakini pia yaliandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili, kuanzia mstari wa 9. Maandiko matakatifu yanasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Maandiko yalitabiri tokea zamani na yalijua wazi kwamba mifumo na tawala za kiuovu, tawala zisizopenda haki, zisizopenda ukweli, zitatumia nguvu zao kuwatesa watu ambao watakuwa wakiongea ukweli na kupigania haki, kuwafunga magerezani na kuwaua baadhi yao. Lakini Biblia ilisema kwamba tuwe waaminifu hata kufa. Tutakuwa waaminifu katika kusema kweli, tutakuwa waaminifu katika kupigania haki, hata kama tukiteswa, tukifungwa, kwa sababu hatumuibii mtu, hatumdhulumu mtu, wala hatujamfanyia mtu chochote kibaya, bali tunajaribu kupigania haki, kuwatetea wanaoonewa, kupigania usawa katika jamii, kutaka tawala na mamlaka zihukumu kwa haki, zitende haki, zifanye kwa haki. Sasa kama hilo swala litatugharimu kuingia magerezani, kukamatwa, kupigwa, kuuawa, hatuna namna. Basi Biblia ilituambia tuwe waaminifu hata kufa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa mamlaka na tawala zilizopo sasa ni kwamba haki haijawahi kushindwa. Haki hata kama ingekuwa kwa mtu mnyonge asiye na nguvu, dhaifu, Lakini haki haijawahi kushindwa. Ni swala la muda tu, itakuja kujulikana ni nani ambaye ni mshindi. Ni kweli tutauawa, tutafungwa, tutateswa, lakini jambo ambalo nataka niwaambie wenye mamlaka ni kwamba haki haijawahi kushindwa. Someni vitabu vya historia, vitabu vya kimungu, mtakuja kujua kwamba mwenye haki hata kama akiwa ameshindwa, ameshinda. Hata akiuawa, hata akiteswa, hata akifungwa gerezani miaka mingi, ameshinda tu. Haki haijawahi kushindwa. Ni suala la muda tu, mtakuja kutambua kwamba haki siku zote ni mshindi.